Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana udhaifu mwingi kama mchungaji. Sasa wakati umenyoa nywele, umenyoa watu.
Na ndugu mtazamaji wa DC Connect TV, kama ilivyo kawaida huwa tunakusogezea hapa watumishi mbalimbali, mitume, manabii, wachungaji na watu mbalimbali ambao wanaifanya kazi ya Bwana. Na leo tumekuletea tena mtume, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta. Ila nikuombe kabla hatujaenda mbali zaidi, uweza kufanyika mwanafamilia wa TV Dot Connect kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuende pamoja. Karibu mtumishi kwenye studio zetu za Dot Connect.
Asante, asante ndugu Mackenzie.
Ya, bila shaka sisi tunakufahamu kama mtumishi Meshaki, lakini yawezekana una jina ambalo lile linafahamika ndilo jina lako maalum. Unajua mitume mnakuwa na majina mbalimbali, labda ya kiutumishi na ya nyumbani. Jina halisi ni lipi? Labda mtazamaji angetaka kufahamu hilo.
Jina langu halisi, jina hilo Meshak, cha kwanza kuna historia fupi. Ni jina ambalo nimekabidhiwa kabla sijazaliwa. Kwa hiyo nimejichanganya changanya nikaitwa itwa majina mengine. Yaani nimefikia wakati kabisa jina hilo nikalichukia sana. Yaani sikuwa penda, yani kuitwa hilo jina nilikuwa nachukia sana. Nilikuwa naitwa jina la kiusanii ambalo lilikuwa ni Six Sons. Lakini sasa hilo jina baada ya kumkubali Yesu, hilo nalo sasa nikalichukia. Yaani majina yote ya kiuni kiuni yote nikichukia. Jina maalum ni Mtume Meshak. Hilo ndio jina la kiutumishi. Lakini ukiniita Meshak, ukiniita kaka Meshak, ndugu Meshak,
Okay, kwa hiyo jina lako sasa hivi linalotumika ni Mtume Meshaki. Kwa hiyo kabla ya kupata utume basi ulikuwa unaitwa Meshaki nani kabla ya utume?
Meshak Mausa. Meshak jina la kwanza, Mausa ndio jina la ukoo.
Bariki. Ya, labda mtazamaji wa DC Connect TV na mwanamemba wa kanisa la Yesu Kristo angetaka kwanza kujua nje ya huduma, yani tukiweka utume pembeni, kwamba tunapokukuta nyumbani, Meshaki ama Mtume Meshaki ni mtu wa aina gani?
Ndio. Nyumbani mimi naweza nikasema, siwezi nikasema mimi ni mtu wa kawaida kivile, lakini ninaishi kama maisha ya kawaida tu, ila ninaishi maisha sana ya kufungwa fungwa na Roho Mtakatifu. Tuseme kwa mfano, wiki iliyopita kila siku na saa 8 za mchana nilikuwa ninawekwa kwenye kitanda cha utawa. Sasa kwa hiyo sikuwa ninaweza kutembea mpaka tena itakapofikia masaa 7 au masaa 6 za usiku. Yaani kwenye maisha ya kikawaida, sio kikawaida kivile, lakini mimi nina wazazi hapa nyumbani. Mimi ni mtoto wa 4 katika familia ya mzee Mausa. Mimi pia vile vile nina mke, isipokuwa bado sijakamilisha tu kwa ndoa, ila ninajua Mungu akipenda sio muda mrefu pia hilo jambo kabisa Mungu atatuwezesha.
Amen. Una mke na tutegemea hapo mbele kwa neema ya Mungu pia baadaye utaitwa baba, ama tayari umeshaanza kuitwa baba.
Ndiyo, sio muda mrefu, yani bado tu mambo hayajakamilika, bado mambo hayajakamilika basi.
Mungu ni mwema, atatenda. Ya, kuna jambo mtume ambalo tumeliona mara nyingi, kwa sababu tunapokutana na ninyi watumishi wa Mungu kama hivi, kuna maswali ambayo huwa yanatoka kwetu sisi kama waandishi wa DC Connect, na kuna maswali mengine ambayo yanatoka kwa Wakristo au wanamemba wa kanisa la Yesu, watu wanaowaona na kuwasikia. Kwa hiyo yote huwa tunayawakilisha na ya kwetu na ya kwao. Sasa kuna kitu ambacho kinaonekana watu wa maombi, watu ambao wako karibu sana katika masuala ya maombi, huduma, mitume, manabii, walio wengi huwa wanakuza nywele. Walio wengi wanaonekana kwamba hawakatikati nywele sana sana, vipara, wanakuwa na tunywele nywele wanafuga. Sasa unaweza ukatusaidia, huwa kuna siri gani katika kufuga nywele kama hivyo tunavyokuona kwa sasa? Wewe mwenyewe mfano, kuna kasiri gani huduma na nywele?
Okay, asante sana. Kuna okay, wengi okay, kiufupi kwanza kukuza nywele, unapoona mtu anakuza nywele katikati nywele kiurahisi, Au anapokatwa nywele anakatwa nywele mpaka baba wake wa imani amkate nywele au wazazi wake wamkate nywele, au ni manaziri, yani ni watu ambao wameteuliwa na Bwana kabla hawajazaliwa kwa kusudi la kuifanya huduma. Yani ni kwa kusudi, yani wamezaliwa wamefungwa pamoja na Mungu. Yani watu hao wasipomtumikia Mungu mara nyingi watakuwa kama vile hawaeleweki, wanageuka kuwa walevi au watageuka kuwa, yani tabia zao zitakuwa hazieleweki mpaka siku watamtumikia Mungu. Sasa sheria hii je, inaendana na maandiko? Ukisoma Hesabu ile sura yake ya 6 ukianza pale pale vile ku mstari wake wa kwanza, Musa anawaambia wana wa Israeli kuhusu manaziri. Yani nitakusomea, inasema ya kwamba hivi: Bwana akamwambia Musa, sema na Waisraeli na uwaambie, ikiwa mwanaume au mwanamke anataka kuweka nadhiri maalum, nadhiri ya kutengwa kwa ajili ya Bwana kama mnadhiri, ni lazima ajitenge na mvinyo na kinywaji kingine chochote chenye chafu, na kamwe asinywe siki itokanayo na mivinyo au itokanayo na kinywaji kingine chenye chafu. Kamwe asinywe maji ya zabibu wala kula zabibu mbichi au kavu. Kwa muda wote atakaoweka nadhiri, kamwe hatakula chochote kitokacho na mizabibu, sio mbegu wala ganda. Kwa muda wote wa nadhiri yake ya kujitenga kwa ajili ya Bwana, wembe hautapita kichwani mwake, ni lazima awe mtakatifu. Sasa kuna siri gani kwa Bwana kusema ya kwamba wembe isipite kichwani mwake? Mambo mengi hayakuandikwa katika maandiko matakatifu, lakini sasa vile vile Roho Mtakatifu anatufundisha kupitia ufunuo na kupitia maono. Ngambo yangu mimi, gisi Bwana alinifundisha katika ulimwengu wa roho, nywele ni mfano wa watu. Sasa wakati umenyoa nywele ni mfano kama vile umenyoa watu. Sasa kadiri na gisi nywele zinavyokuwa, na ndivyo kadiri gisi watu wanaongezeka pia kwenye huduma hiyo ambayo umepewa na Mungu. Na ndio maana Samsoni wakati alinyolewa akapoteza nguvu. Lakini sio Samsoni tu ambaye hakunyolewa kwenye maandiko matakatifu, hata Samueli naye hakunyolewa, hata Yohana Mbatizaji naye hakunyolewa. Yaani manaziri walikuwa ni wengi sana wakati wa hii Agano la Kale na hata Agano Jipya. Tunafikia wakati pia huyu Paulo naye amechukua naziri, lakini sasa kuna kuchukua naziri na kuna kuzaliwa naziri. Hiyo ndiyo sababu kubwa atunyoi nywele, ni kwa sababu ni sharti ya Mungu, ni kukeep uwepo wa Mungu ndani yetu. Kuna siri zingine ambazo Mungu anajua, ni Mungu basi.
Ya, lakini sasa wao kunaonekana wengine, mtume utusaidie hapa. Wao kunaonekana wengine unakuta sio naziri. Tuseme mfano kwa sababu mtume Meshaki amefuga nywele. Sasa unakuta na wale wote wahudumu walio na wewe na wenyewe sasa unakuta na wenyewe wanakuwa sawa wamefuga nywele. Inakuwa maana wahudumu wote wa chumba wanakuwa ni manaziri, ama wengine wanafanya wasichokijua au wanaiga tu. Hapo panakuwaje?
Swali nzuri sana na Mungu akubariki kwa hilo swali. Wakati tunaona watu kama hao, hiyo ni marufuko. Biblia inaweka wazi mwanaume asiwe na nywele ndefu. Pia vile vile Biblia inaweka wazi ya kwamba yani mambo ya aibu, mambo ya kujaibisha, lakini tunapata mara nyingi kwenye maandiko matakatifu Nabii Isaya ametembea uchi. Kutembea uchi ni kujaibisha, pia ni dhambi, lakini Nabii Isaya kadiri na sauti ya Mungu amejaibisha. Kwa wale ambao sio manaziri, musiniige au musiige mwingine mtumishi wa Mungu ambaye amefungwa na Mungu. Kama mtumishi wa Mungu amefungwa na Mungu ya kwamba yeye asiwe analala usiku, atakuwa analala mchana, si ya kwamba eti kutokulala usiku ndio kuwa na uwepo mwingi wa Mungu. Hapana, hiyo ni kazi yake basi. Wewe naye shikilia kazi yako uliyoitwa na Mungu. Kama kuna ufunuo, tuseme kwa mfano Mungu anasema tusitumie simu sana, ndani ya simu kuna mapepo ambayo anatembea ndani ya simu, basi tutafatana na hiyo ufunuo, kwa sababu hiyo ni ufunuo wa watu wote. Kuna ufunuo ambao uko kwa watu wote na kuna ufunuo ambao uko kwa watendakazi wa Mungu. Acha watendakazi wa Mungu wawe watendakazi, na acha waumini ambao wanaitwa watakatifu kwenye maandiko matakatifu wawe watakatifu.
Asante. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana mtumishi. Umetoa maelezo mazuri kwa sababu watu wengine wanafanya vitu pasipo kuelewa. Kwa sababu anasema unajua baba wa Baba yangu mkuu wa maombi yeye anatembeaga na nywele, kwa hiyo unakuta watu wote nywele. Hiyo sio nzuri. Umetoa ufafanuzi mzuri, lakini hebu ngoja tuje hapa. Kuna kitu kingine ambacho tumekiona kidogo, utatusaidia kwa upande wako ikoje? Watu wengi huwa wanaanza kwa namna ya ni mtume anafanya huduma ya maombezi, kuombea watu na nini, lakini mwisho wa siku mtu ambaye alikuwa anafanya huduma ya maombezi, kuombea watu, kusaidia namna hiyo wa maombezi, mwisho wa siku anafungua kanisa, anakuwa mchungaji. Hivi Mtume Meshaki, tutarajie kuona kanisa lako labda baada ya miaka mingapi? Upo kwenye mkondo huu ama umekujaje?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri na sauti ya Mungu nimeitwa kupitia manabii na nikathibitishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Wakati nimeitwa nimekuwa mlevi, nilikuwa ninavuta, nimekuwa nafanya miziki nyingi sana. Wakati nimeitwa, mambo niliyoambiliwa ni utaenda sehemu mbalimbali, utahubiri injili sehemu mbalimbali, na wengi wataokoka kupitia mahubiri yako na wengi watafunguliwa kupitia maombi yako. Ndiyo, hiyo ni kweli na yote hayo tunayaona hapa. Lakini sasa kupitia kadiri na sauti ya Mungu kama mtume, kazi ya utume ni kufungulisha pia makanisa. Hiyo ndio kazi maalum ya kiutume. Kwa hiyo ndiyo mtatarajia kabisa na mtarajie na muendelee kuombea hilo swala. Makanisa mengi sana yatafunguliwa tu. Ni kadiri na maono na kadiri na ufunuo na kadiri na sauti ya Mungu. Kweli kutakuwa makanisa mengi. Kazi ya uchungaji tayari tuko wachungaji, ila tuko wachungaji tu kwenye vyumba vya maombi, lakini vyumba vya maombi navyo nalo ni kanisa, ila aliitwi kanisa na watu wengi, lakini nalo ni kanisa. Tayari tuko wachungaji kwa kuwa mtume tayari amekamilika na zile office tano za kiroho. Yaani mtume, ndani ya mtume muna nabii, muna mwinjilisti, muna mchungaji. Sio kila mtume, lakini ndani ya mtume ambaye ameteuliwa na Mungu mwenyewe muna hizo office tano za kiroho.
Okay. Kwa hiyo tutarajie kwa neema ya Mungu siku zijazo hapo mbeleni tukaona ukafungua makanisa mengi na baadaye tukaanza kuita baba askofu, kwa sababu ukishafungua mengi maanake utakuwa na wachungaji wa mahala, sasa unakuwa askofu. Tutegemee siku moja kukuita baba askofu.
Ndiyo, hilo ni jina ambalo limewahi kutabiriwa hilo, lakini nitatembea kadiri na sauti ya Mungu. Mungu akiniambia nibadili kwa askofu, nitabadili, lakini Mungu akiniambia nibaki mtume, nitabaki mtume.
Tumeona ndani yako mna unabii, unafanya unabii mwingi, lakini pia utume uko pale, ila pia unafundisha masomo mbalimbali. Sasa kwa nini umechukua katika hivi saba, hivi vitano, hizi huduma tano kwenye jina lako ukachomoa tu naitwa Mtume Meshaki? Kwa nini usiitwe mtume, nabii, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti Meshaki? Wewe ukachukua tu ka mtume. Kwa nini usichukue nabii Meshaki? Ilikuwaje upendelee mtume kuliko vingine?
Napenda swali yako sana, lakini ukienda kwenye masomo za huku za mwanzo mwanzo utaona jina langu kule linaitwa Nabii Meshaki. Alafu ukiendelea kidogo utaona ninaitwa Evangelist Meshaki. Alafu lakini watu wengi walikuwa wameanza kuniita pastor, pastor, mchungaji, mchungaji, mchungaji. Ila nikafikia wakati nikasema, mimi mbona ninajiita nabii isipokuwa ninaona maono ya kiunabii, isipokuwa ninatabiri na mambo yanatokea, isipokuwa ninahubiri kama mwinjilisti. Mbona ninajiita maneno haya majina, lakini mbona sijasikia Mungu mwenyewe ananiambia ya kwamba kuanzia leo wewe ni mwinjilisti Meshaki, au kuanzia leo wewe ni nabii Meshaki. Sasa ilitokeaje? Kuna siku nikapigwa utawa wa siku 2 kama sikosei. Sasa kwenye utawa sikuchungwa na mtu, yani ilikuwa mwenyewe, kwa sababu Mungu akaniambia hakuna mtu hapa ambaye anastahili kukuchunga. Baada ya huyo utawa, Bwana akanipa somo. Nikafundisha somo liko kwenye YouTube linaitwa Mpumbavu ni Nani. Na hilo ndio somo la kwanza utaona pale ninaitwa mtume. Sasa wakati nina edit, kwa sababu mahubiri yote pia nina edit mwenyewe, wakati nina edit nikataka niandike mtumishi, kwa sababu nimefikia wakati nimekataa mwinjilisti, nimekataa mchungaji, nimekataa hizo zote matitle, kwa sababu bado Bwana hajanithibitisha. Isipokuwa nimepakwa mafuta, ningechukua baadhi ya hizo matitle ningesema mimi naye ni mwinjilisti, lakini nikasema Bwana bado hajanithibitisha na hilo jina. Sasa siku ambayo nina edit nikataka niandike mtumishi Meshaki, mkono ukaganda, Roho Mtakatifu akagandisha mkono wangu, akakataa kuandika.
Roho wa Bwana akaniambia kuanzia leo wewe ni mtume. Nikasema Bwana, ni vema nibaki kuwa mtumishi kwa kuwa mimi siku zote nitakuwa mtumishi wako. Nikajaribu tena kuandika mtumishi. Nilipojaribu tena, Roho wa Bwana akanigandisha, akanifokea, akaniambia uwe angalisho mwanadamu, usipingane na mimi. Sasa baada ya Bwana kunifokea hivyo, mimi kujaribu sasa kuandika mtume, mkono sasa ndo ukaandika, na kuanzia siku hiyo nikaanza kuitwa mtume. Lakini isipokuwa hivyo, siku nilipopokea uamsho na siku tulipopokea uamsho hapa kwenye chumba cha maombi, Bwana alithibitisha mwenyewe kupitia midomo ya manabii, akasema ya kwamba nimempa mtumishi wangu huduma zote tano za kiroho. Lakini isipokuwa Mungu ameniambiaga hivyo, alikuwa bado hajaniambia kwamba kuanzia leo utaitwa, ila nimengojea mpaka siku Mungu mwenyewe ataniambia kuanzia leo utaitwa mtume.
Mtume, Mungu akubariki. Unajua tunauliza ili tupate ufafanuzi. Bado tukiwepo hapo hapo, nimewahi kuona sana kuna wachungaji wengi baada ya kuwa mchungaji ama mtu kawa askofu, ukimuita ukisema we ni Mkristo wa kanisa gani? We ni Mkristo wa kanisa gani? Unakuta mchungaji kuitwa Mkristo anakuwa kama anaona kama umempunguzia hadhi, heshima vile. Sasa anataka aitwe mchungaji ama aitwe askofu. Ukisema ni Mkristo unamshusha chini. Na wewe inakuwaje kwako? Kwa sababu zamani ulikuwa unaitwa mtumishi na hata hivi bado ni mtumishi, lakini kuna utume. Hivi mtu akikuita mtumishi Meshaki unajisikiaje? Na mwingine akikuita mtume Meshaki, unaona nani amekuita vizuri?
Yaani najisikia vizuri sana. Kwanza hapa nyumbani wananiita tu mtumishi, hata hilo jina Meshaki hapa waniiti hilo, wananiita mtumishi tu.
Good. Ya, sasa kuna jambo lingine, unafikiri kwa nini wahudumu wa maombi wanavaa kanzu alafu wachungaji hawazivagi zile kanzu? Shida ni nini kwa wachungaji na siri ni nini kwa waombaji kuwa wanavaa makanzu?
Tunavaa kanzu ni kadiri kwanza na ufunuo na ni kadiri na wito. Kanzu tunaivaa, sababu kubwa ya Mungu kuleta kanzu kwenye vyumba vya maombi ni kwa sababu wakati unaombea mgonjwa na umevaa suruali au umevaa kitenge, ule mtu wenye mapepo yakicharuka anaweza akaja kararua hilo vazi likakuvuka ukabaki na aibu. Hilo ndilo sababu kubwa Mungu akatuvalisha makanzu, kwa sababu kanzu hauwezi ukabaki una aibu. Kanzu ni vazi ambalo linajistiri. Wachungaji kutokuvaa makanzu ninaona kama vile ni kadiri sasa pia na gisi watu wametengeneza ingine akili fulani hivi katika makanisa. Wengi wanaamini ya kwamba kuwa mchungaji mpaka uvae suti. Kuwa mchungaji mpaka uvae suti. Sio vibaya kuvaa suti, lakini neno ambalo nasemaga sana ni ya kwamba kuokoka sio suti, bali kuokoka ni kufanya mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen. Nakuelewa baba mtumishi, baba askofu, nakuelewa sana. Tumeona kukiwa kunatokea conflict, migogoro baina ya manabii, watu ambao wana zile karama za unabii na wachungaji. Unakuta kwamba yani kama kuna kama kasumako akaendi sawa hivi, yani kama wachungaji kutokuamini manabii, afu kama manabii kuona wachungaji wanawaba, yani kama kuna umeme haupiti sawa. Wewe hiyo changamoto umewahi kukutana nayo kwenye utume wako ama unabii wako, ama wewe uko sawa tu?
Hiyo yani nikisema ya kwamba hiyo changamoto sijakutana nayo, nitakuwa hapo nimesema ya kwamba mimi sio nabii. Hiyo ndio changamoto ya kwanza nabii anakutana nayo. Nabii ni mtu wa kwanza ambaye anachukiwa na mchungaji, ni kwa sababu nabii anajua siri zote za mchungaji. Wachungaji wengi wamepotosha watu. Sasa wakati mchungaji anapotosha mtu, Mungu atafunulia nabii, na ndio maana utakuta mchungaji amemchukia nabii. Na mara nyingi makanisa siku hizi utakuta nabii ameanza kutabiri, lakini mchungaji anawahi na anamkatikiza. Yaani nabii anatabiri, lakini anawahi kupiga microphone, anapiga vurugo ili ile singa ya kiroho ipate iwahi kukatika. Ni marumbano ambayo yapo na yataendelea kuwepo na hayatoisha hata siku moja.
Wachungaji wanakale kaofu kwamba manabii wanaweza kuweka labda madhaifu yao hadharani.
Ndiyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana udhaifu mwingi kama katika zile office kama mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye mara nyingi sana, si wengi Kwa sababu wengi wachungaji sio hata tena wachungaji, ni mtu tu ambaye amesomea Biblia kwenye chuo cha Biblia na akaanza kuitwa mchungaji, lakini eti Mungu mwenyewe amwambie ya kwamba nimekuweka mchungaji. Ni wachache sana ndio ambao wanaweza kutuambia kwamba wamewekwa mchungaji na Mungu, ni wachache sana. Sasa kwa sababu ni wachache sana, wale ambao wote hawakuwekwa na Mungu wana maitilafu nyingi. Sasa itilafu hizo huwa zinafunuliwa manabii.
Manabii ambao wana vyumba vya maombi, unakuta mtu wengi wao huwa ni wavivu wa kwenda kanisani. Unakuta wengine kabisa hata kanisani hawaendagi, au ambao ni manabii wana vyumba vyao vya maombi. Hivi wewe vipi, unaendaga kanisani ama na wewe upo kwenye hilo fungu la wale ambao hawaendi? Na kama uendi ni kwa sababu gani? Karibu.
Bwana asifiwe sana. Umeuliza swali nzuri sana. Nabii anatembea kadiri na sauti ya Mungu. Sasa mimi ngambo yangu mimi, na ninajua ni ngambo pia ya manabii wengi, haturuhusiwi kwenda sehemu bila kupokea ruhusa kwa Mungu. Mara nyingi tunapoenda kanisani tunafunula mambo mengi sana. Tuseme kwa mfano hapa nikienda kanisani, tuseme last time nilikuwa kanisani kulikuwa baadhi ya wachungaji kama wanne. Sasa nilipoangalia wale wachungaji nikaona mmoja wao ni mzinzi, nikaona mwingine wao aombagi hata aombei waumini. Sasa nikuangalia tu, Roho Bwana yuko ananifunulia. Mmoja wao Bwana akaanza kunidai nimuonye, huyu mwingine Bwana nidai nimuonye. Mara nyingi tunajikuta tunajiweka kwenye situation ambazo sio nzuri. Hiyo wiki nyingine wakati nimekuwa kanisani, Roho wa Bwana akaja juu yangu kwa kasi sana, lakini wachungaji wote wakaogopa, wakawa vile wamenitoa nje kuniambia hivi na hivi na hivi hivi na hivi, lakini Roho wa Bwana akaniambia kama wanakataa usitoe ujumbe uende. Na hiyo siku nimetoka hapo bila ujumbe. Yani kiufupi tunatembea kadiri na maelekezo ya Mungu, pasipo sauti yake hatuwezi tukaenda kanisani.
Okay. Kwa hiyo amuendi kanisa. Kwa hiyo Mungu naye unataka utuambie kwamba Mungu ana watu wanaowakataza wasiende kanisani, na ni manabii ndio wanaokatazwa wasiende kanisani. Kwa nini Mungu aruhusu sasa wala ambao sio manabii wao wanaenda, wakati amekataza manabii ambao ndio jicho la Mungu la kusaidia kanisa lifanye sawa? Sasa Mungu anamkataza tena asiende. Mungu anakuwa amekubali kujipatia hasara ya wale kondoo wengine wote waongozwe na vipofu, au panakaaje mtumishi?
Amina, swali nzuri sana. Sasa tunafikia kwenye somo ngumu sana. Je, nabii ambaye amekatazwa ni nabii wa kitu gani? Kwa sababu kuna nabii wa nchi, kuna nabii wa kanisa, kuna nabii wa familia, kuna nabii wa mkoa. Je, huyo nabii ambaye amekatazwa ni nabii wa kanisa? Kwa sababu anaweza kuwa amekatazwa asiende kanisani na kanisa lake limebaki lile chumba cha maombi. Sasa kanisa nzima, na hiki kitu nakisemaga mara nyingi sana, hauwezi kuwa una kanisa nzima na kwenye kanisa nzima musiwe nabii hata mmoja. Kanisa haikosagi na nabii. Kama uko katika kanisa na hiyo kanisa haina nabii, hiyo kanisa haiko katika kweli ya Mungu. Yaani hiyo kanisa haijapokea uamsho au hiyo kanisa haijapokea Roho Mtakatifu. Mahali popote pale ambapo kuna uamsho au kuna Roho Mtakatifu, hakukosagi nabii, hakukosagi mwinjilisti, hakukosagi mtume, hakukosagi mchungaji. Yaani wale wanaokatazwa wana kazi zao maalum za kiunabii, na kuna wengine manabii ambao wameteuliwa ndani ya makanisa. Sasa hao ambao wameteuliwa ndani ya makanisa wako wapi? Ndio swali yetu.
Hilo ni swali lenu sasa ninyi manabii ndio mnauliza sasa wachungaji. Ilikuwa okay. Ila sasa mtume wachi basi hapo unatufungua vizuri kwamba wale wanaokatazwa sasa, wale wanaoweza kufika mahala wakakatazwa kwenda kanisani kwa sababu labda ya maovu ama madhaifu ya wale wachungaji, ni manabii wa level gani ama ni manabii wa kundi gani?
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwenye huduma za kiroho ndio kuna viwango vya kiroho, kuna viwango vya makarama, kuna viwango vya uponyaji, kuna viwango vya unabii pia, lakini tunaangalia, hatuangalii viwango au hatuangalii nini, tunaangalia tu utendakazi. Kuna mtu ambaye ameitwa na Mungu, ye kazi yake itakuwa ni kuhimiza kanisa. Sasa utakuta huyu mtu Mungu hakumruhusu kwenda kwenye kila kanisa, ila amemruhusu atakuwa anahimiza kanisa moja. Yaani maisha yake yote atahimiza kanisa moja basi. Na kuna mtu mwingine ambaye ameitwa, kama wakati nimekuwa Nyarugusu, Nilikutana na nabii ambaye unabii wake unalenga kuombea wana wa Israeli msamaha. Sasa nilikuwa ninajiuliza, huyu mtu ni Mbembe tena Nyarugusu, lakini amepewa kazi na Mungu kuombea wana wa Israeli msamaha. Sasa huyo msamaha, hata kama Mungu ajibu ombi lake, huyu ujumbe utafika aje kwa wale wana wa Israeli? Yaani hatujui, yote ni mipango ya Mungu. Yaani kiufupi ni Mungu ndiye ambaye ameteua manabii. Kuna nabii ambaye ameteuliwa, huyu atakuwa ni nabii wa nchi. Sasa huyo nabii wa nchi, yeye Mungu anaweza kumfunga pia, usiwe unaenda kanisani kwa sababu usije ukaona mambo mengi machafuko na ukatoa hiyo mambo hadharani ukaja ukaharibu hilo kanisa. Mungu anatumika pia kwa hekima. Mungu anatumika pia kwa muda, anampa kila mmoja muda wa kutengeneza njia zake. Na ndio maana mara nyingine nabii atatumwa mara moja tu ndani ya mwaka mzima kwenye kanisa. Au utakuta nabii anatumwa mara, au utakuta manabii wawili tu ndani kati ya manabii 1000 ndio ambao wanatumwa kwenye kanisa. Ni kwa sababu Mungu apendi aje kwa vurugu sana, watu wasije wakavunjika moyo.
Na watu wanajifunza kuna kuondoa uchafu uliopo kwenye akili. Tunashukuru sana. Kama hapo mimi hivi nilivyokuwa nafikiri kwamba kama mimi kama mfano mimi ndo ningekuwa labda na hiyo karama ya unabii ama huduma ya unabii, nafikiri mimi nilikuwa nafikiri kwamba pamoja na kwamba Mungu ananifunulia nione, sasa nafikiri Mungu angenipa pia hekima ya kuona, lakini pia pamoja na kuona madhaifu angenipa hekima ile ya kujidhibiti. Ninaona lakini nisilete machafuko ama nisiweke hadharani. Hivyo ndivyo nilikuwa nafikiri. Sasa kumbe Mungu anawanyima na manabii mpaka ile hekima ya kujidhibiti. Kwa hiyo hapo anaachia koki inafyatuka mpaka walete vurugu.
Hilo ni swali, acha nikujibu hilo swali. Umesema kitu kikubwa sana sana hapo. Sio kuhusu ya kwamba kujidhibiti au kutokujidhibiti. Ni kuhusu ni wakati Mungu anakuambia useme na usiseme. Mungu anaweza kukufunulia mengi sana kuhusu hawa. Hiyo kila siku niko katika roho. Kila siku ninapokea maujumbe mbalimbali ya kiroho. Kila siku, yani muda ni muda, saa ni saa, ninaweza nikanena kwa lugha, ninaweza nikatabiri. Sasa ninajikuta hivyo mara nyingi, tuseme kwa mfano wiki iliyopita kulifika wachawi hapa. Yaani wakati kunafika wachawi tu, tayari nitaingia kwenye uwepo na tayari nitaanza kuwaona. Sasa wakati ninaingia kwenye resepras, wakati nimeanza kukemea wachawi kwenye lugha, hapo tayari watu hapo wataelewa, okay, tumezingirwa. Na kuna saa zingine tu nitakuwa niko hata kwenye bafuni ninaoga, na Roho wa Bwana anakuja juu yangu, anataka anihimize kwenye jambo fulani. Anaponihimiza tayari uwepo unakuja. Na kuna saa zingine Roho wa Bwana atanifunga siku hiyo nisiongee na mtu, nisisalimiane na mtu, yani nitakuwa bubu kwa siku nzima. Sasa nitakuwa tu ninaandika andika tu, yani bubu bubu kabisa, yani siwezi nikaongea. Nitakuwa ninaandika, ninaandika, ninaandika. Ndio ni jambo ambalo linatokea kila siku, kila siku, na kila siku ni mambo ya mpya, yani kila siku ni something new.
Mtumishi, tunakuelewa vizuri. Mungu akubariki kwa sababu kweli ya, unajua mimi mtoto wangu tukiona analia mama katuni, kwa sababu hatutakagi au anaangalia katuni. Tukitaka akiwa analia katuni, anataka kuangalia katuni, tunamstaki, tunachukua, tunaweka klipu yako, tunamwekea klipu yako yoyote, na kwa roho tunamwambia Mungu ulimpitia huyo na aangalie sasa huyo. Yaani tulivyoanza hivyo, tusiseme kwamba tukimwonyesha katuni kwamba ni makosa ya Mungu. Hapana, huwa anakuangalia hakuelewi. Kwanza mtoto mwenyewe hajafikisha miaka 3, bado ana miaka 2. Lakini unakuta anang'ang'ana kwenye TV anaangalia. Sasa unajiuliza anaelewa hivi vitu vikubwa? Sasa iko hapo. Sasa swali linakuja hapa mtumishi, kwenye katuni, kwa sababu ni somo uliolifundisha na jamii yetu imetekwa sana na habari za katuni. Kule kwenye katuni kuna katuni ambayo tunaona ni katuni zinacheza za mambo ya Kikristo. Kuna katuni zingine za kidunia. Hizi katuni za Kikristo na zenyewe zina madhara kwa kuwa ni katuni, au madhara yapo kwenye ujumbe unaochezwa ndani ya katuni? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna makartuni ambazo ni makartuni za kipepo. Tuseme kwa mfano haya makartuni za Disney.
Kuna makartuni kama haya makartuni za ma Spiderman manini, yale yote ni mapepo tu za kuzimu ambazo sasa zimeletwa sasa kwenye njia ya kuvutia watoto. Sasa kuvutia mtoto ni rahisi sana kwa sababu akili yake bado haijakomaa. Siwezi nika recommend wazazi wawe pia wanaonyesha watoto wao makartuni hata pia za makatuni ya Yesu na nini. Kwanza ni dhambi hata kumchora Yesu Kristo wa Nazareth. Ni makosa kwa sababu ule ni Mungu na haturuhusiwi kufanya image yoyote ile ya Mungu wa mbinguni. Yaani sasa tunajikuta watu wengi, kwanza watu wengi utajikuta wanaomba Mungu, lakini Mungu ambaye wanamuomba ndani yao wana ile image ya ule cartoon au ile cartoon ya Yesu. Au mtoto akiongelea kuhusu Yesu, utakuta wengine watoto wanaona kama vile yani wanamchukulia huyu Spiderman kama vile ni muhimu sana kuliko hata baba yake. Kuna madhara makubwa sana kwa sababu kuna makartuni ambazo zimetoka kwa Ibilisi na kuna makartuni ambazo isipokuwa sio watu wa kiibilisi ambao wamezitengeneza, lakini kwa sababu tu ni cartoon, wale sio watu, wale sio wanadamu, vile ni vichoro vichoro tu ambavyo vina uwezo wa kuharibu mentality ya mtoto. Sio vizuri, si recommend kwa mzazi yote ule.
Ya ndugu mtazamaji wa Dost Connect TV, hapa tunaongea na Mtume Meshak, mtumishi wa Mungu ambaye kwa nyakati hizi bado Mungu anamtumia kabisa vilivyo. Watu wanaomfuatilia wanaona ni namna gani Mungu anamtumia. Ameshauri kanisa kwamba sio jambo jema sana kuzoesha watoto wetu kuangalia katuni. Na wewe kama mtazamaji, nikuombe kama una maarifa, basi hilo lingekuwa jambo la kunasa.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.